Kwanza alikuwa Dina. Alifika hapo alfajiri na mapema. Amemleta mvulana mmoja kwa mahojiano. Huyu alikuwa asafirishwe Yemen ambako ajira ilikuwa imepatikana. Mwenye shirika hili alimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara. Alimlipa ujira wake na kuagana naye akitarajia kumwona baada ya muda mfupi akimleta msichana kutoka kijijini. Dina mwenyewe alikuwa amemwambia mwenye shirika kwamba msichana huyo alikuwa wa aina yake. Alikuwa mtoto wa ndugu yake wa toka nitoke. Mwenye shirika alikuwa amesema kwamba mtoto huyo angefaa zaidi kwa mteja wake mmoja aliyekuwa na mtoto aliyehitaji utunzaji wa makini zaidi. Kama walivyokuwa wameahidiana, Dina na Erina walifika kwenye shirika hilo saa 5 kamili. Ulikuwa mwendo wa takribani dakika 15, lakini Erina aliona safari hiyo kuwa ndefu kuliko ile ya kutoka Tundamu hadi Mji wa Matarajio kwa gari moshi. Urefu wenyewe haukutokana tu na taharuki kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamngojea Erina, bali pia lugha ya mafumbo ambayo shangazi na yule bwana aliyekuwa akiendesha gari walikuwa wakitumia. Erina alihisi kwamba watu hawa walikuwa wanamsema yeye. Hakuelewa mengi kati ya yale waliyosema. Hata hivyo, kuna wakati alimsikia shangazi yake akisema, hatuwezi kugawana nusu bin nusu. Kumbuka hata rubuni ulipata wewe. Mimi sijapokea chochote cha maana kutoka kwa huyu. Yule wa asubuhi nakubaliana na wewe. Angekuwa mtu mwenye mazoea ya kuapa, Erina angeapa ya kwamba huyu aliyekuwa akizungumziwa alikuwa yeye. Sasa shaka yake kumhusu shangaziye ilizidi kuongezeka. Hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Alijituliza tu kwa kujiambia kwamba hakuna msiba mwingine ambao ungekuwa mkubwa zaidi ya msiba wa kuondoka kwao. Alishusha pumzi ndefu akiwa huko nyuma alikoketi na kupiga kidogo hafifu ambacho kiliwashughulisha kiasi waliokuwa wameketi mbele. Erina na shangaziye waliingia afisini mwa mwenye shirika hili. Dina alimsabahi mama mmoja ambaye alikuwa ameketi kwenye dawati kubwa. Dina hakumjua mama huyo, lakini alishuku kwamba ndiye ambaye alihitaji mfanyakazi wa nyumbani. Dina na Erina walikaribishwa na kujulishwa kwa mama huyo ambaye aliitwa Jemima. Erina aliambiwa kwamba mama huyo alikuwa na duka la kuuzia bidhaa anuwai hapo hapo Mji wa Matarajio. Aliambiwa kwamba atakuwa akimsaidia mama huyo. Jemima alimtazama Erina kwa macho yenye huruma. Macho ya mama huyo yalilenga kipaji cha Erina na kupenya hadi rohoni mwake. Alisafisha koo na kusema, "Hujambo, Erina, mimi naitwa Erina." "Shikamoo mama," Erina alisema. "Marahaba mwanangu, habari za utokako?" Jemima aliuliza. "Njema mama," alisema Erina. Dina alianza kuingiwa na wasiwasi kuhusu uhusiano mwema uliokuwa unaanza kujengeka kati ya mama huyu na Erina.
Alihofia kwamba huenda mama huyu akafumwa na mshale wa huruma na kumwachilia Elina arudi nyumbani. Najua umeambiwa jina langu. Niruhusu nikufahamishe tena. Mimi naitwa Jemima. Huenda shangazi yako hapa tayari ameshakwambia ni mimi ninayehitaji msaidizi, Jemima alisema. Elina alinyamaza huku akimwangalia shangazi yake. Basi bi mdogo, nini? Najua umeambiwa kwamba nina kiduka ambacho kinauza bidhaa huko mjini. Nina kazi nyingine ya kitaalamu ambayo mimi hufanya. Nitakwambia mengi zaidi baadaye, pengine tukifika nyumbani. Awali nilikuwa ninahitaji msaidizi kwenye duka hilo, ila naona kwamba msaada ambao ninahitaji zaidi ni juu ya mwanangu Jeff. Ana umri wa miaka 3 sasa, ila ana changamoto mbalimbali ambazo zinamhitaji mtu kumsaidia. Wamekuwa wakija wasichana wengine waliokomaa na wengine wabichi. Hata hivyo, hawakai. Kuna wale ambao wanajaribu siku moja na kushindwa. Wanajiendea bila hata kunipa notisi, Jemima alimwambia Elina kwa masikitiko makuu. Elina alimtazama mama huyo kwa huruma. Alishangaa kwamba hata hao wenye pesa huwa na matatizo. Alitikisa kichwa tu bila kusema lolote. Jemima aliona unyonge kwenye macho ya Elina. Alishusha pumzi na kuendelea kuzungumza huku akimtazama Elina. Amesahau kwamba Elina alikuwa ameandamana na shangazi yake. Je, una umri wa miaka mingapi? Umekamilisha masomo yako? Je, una kitambulisho? Jemima aliuliza maswali haya huku akishuku kuwa msichana huyu hakuwa na kitambulisho. Ingawa Elina alionekana kama aliyekomaa kimawazo, mtu aliyemchungua kwa makini angeweza kung'amua kwamba alikuwa mchanga sana. Elina hakusema lolote. Alilofanya ni kupitisha macho yake kutoka kwa Jemima hadi kwa shangazi yake. Yalipofika kwa shangazi yake, yalitua hapo. Ni kana kwamba macho yake yalimtaka shangazi ajibu maswali hayo. Ni kana kwamba yalikuwa yanamhukumu. Moyo wa shangazi ulimwenda mbio. Alihisi kwamba mama huyu alikuwa ameanza kumtia kwenye mtihani mgumu. Kabla ya Dina kutoa kauli ya kujitetea, Jemima alizungumza tena. Hey, bi mdogo, unasemaje? Mama, alisema Elina, mimi ninaweza kuifanya kazi ambayo utanipa. Nadhani hata huyo mtoto usemaye, ukinifundisha namna ya kumtunza, nitaweza tu. Unaweza kuniamini, mama? Elina alikamilisha kauli yake na kumtazama Jemima kana kwamba anangojea hukumu kutoka kwake. Jemima aliyasikiliza kwa makini maneno ya Elina. Alimtazama tena, nusura amwambie kwamba alikuwa amewaamini wengi kama yeye. Akawaachia nyumba yake waisimamie na kuiendesha. Hata hivyo, aliyopata ni fadhila za punda. Alipomtazama Elina tena na Ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika, sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yanayonipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Jemima alimuuliza Dina bila hata kumtazama. Mimi sina kauli. Aliyetaka kazi ni huyu. Aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi. Hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanyakazi. Stakabadhi zake nimempa mwenye shirika hili. Hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Dina alisema haya haraka haraka na kwa sauti ya chini kana kwamba anachelea kusikika. Elina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliuona mtazamo wa Elina na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Mama, mimi nimeshakwambia kwamba nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuifanya kazi ambayo utaniagiza kufanya. Kama utaridhia hili, unaweza kuniajiri. Kama haitawezekana, nitarudi nyumbani kwa mama yangu, Elina alisema. Maneno ya Elina yalimshtua Dina zaidi. Aliona mipango yake ikitimbukia hapo hapo mbele ya uso wake. Bi mdogo, nimekusikiliza kwa makini. Ikiwa kweli ni wewe uliyeamua kuitafuta kazi hii, sharti una sababu za kutosha. Mimi nitakuajiri, ila kumbuka kwamba si ile kazi ya hapo dukani ambayo ulikuwa umeahidiwa. Hiyo itabidi nitafute mtu mwingine. Ni kazi ya nyumbani, si kazi rahisi na si kazi ngumu vile. Unachohitaji kuwa nacho ni mtazamo chanya, Jemima alimwambia Elina. Asante sana mama. Ninakuahidi kwamba nitajitahidi kulingana na uwezo wangu. Kuhusu kitambulisho, hilo lisikushughulishe mno. Yote yatategemea, Elina alisema. Jemima alitikisa kichwa, ishara ya kukubaliana na maneno ya Elina. Shangazi naye alishusha pumzi ndefu. Alimwambia bibi huyu kwamba yeye alikuwa amekamilisha kazi yake. Alikuwa amemtafutia binti kazi. Mradi binti mwenyewe alikuwa mikononi mwa Jemima. Yeye alikuwa radhi kuondoka baada ya kupokea ujira wake wa mwisho. Aliwakumbusha Jemima na Elina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Elina na kumpata kwa Jemima, asitokee yeyote wa kumwonyesha kidole cha lawama. Jemima alishangazwa na onyo hilo. Serikali ingemtafutia nini ilhali mtoto alikuwa amefikisha umri unaohitajika? Hata hivyo, hakujibu lolote. Alikuwa amezoea vitisho vya matapeli kama huyu. Baada ya kumhoji Elina, Jemima alikuwa amefanya uamuzi kuhusu hatima ya mtoto huyu. Hakuhitaji kumwambia yeyote kuhusu uamuzi huo. Ilikuwa siri yake na Maulana. Baada ya Jemima kujaza stakabadhi hii na ile katika shirika hilo, aliandamana na Elina hadi nyumbani kwake. Bawabu aliyevalia mavazi yaliyoandikwa Ultimate Security aliwafungulia lango na kuwapungia mkono. Jemima alimwashiria Elina Kutekeleza majukumu yake. Kwa makadirio ya haraka, jumba hilo lilikuwa na vyumba visivyopungua 8 bila kuhesabu ile nyumba ya wageni iliyokuwa ubavuni mwa kasri hili. Alilitazama tena jumba hilo kwa mshangao. Japo huko kwao walikuwa na nyumba yenye sakafu ya saruji, nyumba yenyewe ilikuwa ndogo sana. Hilo la Jemima lilikuwa mara 10 ya kijumba chao. Elina alizoea kukifuta vumbi kijumba chao na kupiga deki kwa muda usiozidi dakika 40. Alipolitazama jumba la mwajiri wake, alikadiria kwamba angemchukua kutwa nzima kupiga deki baadhi ya vyumba vyake. Hata hivyo, mambo yalienda kinyume na alivyotarajia. Elina,
Nyumba yangu ndiyo hii.
Hata hivyo, ninataka nikufungulie kwamba kila mfanyakazi katika nyumba hii ana wajibu wake. Tumeandikiana mkataba na kila mmoja. Pia tumeandikiana shabaha ambazo kila mmoja wao. Na hata mimi binafsi sharti tulenge kutimiza. Kuna mpishi, kuna mfanyakazi wa kupiga nyumba deki, kuna wa kutunza huko nje, kupalilia bustani na kulengeta ua. Yule wa kutunza nje ndiye anayeitunza pia ile guest wing. Wote utakuja kuwajua. Nina watoto wengine watatu ambao ni watu wazima. Wawili wanafanya kazi hapa hapa mjini, mwingine yumo chuoni. Hata hivyo, hao hujifanyia shughuli zao. Kila mmoja hujifulia nguo zake na kujisafishia chumba chake. Wamefanya hivyo tangu wakiwa wachanga. Siku hizi ikitokea kwamba wanahitaji kula chakula ambacho mpishi hawezi kupika, wao wenyewe huingia jikoni wakajipikia. Kwa hakika, mara nyingi wao humsaidia mpishi. Kama nilivyokwambia tukiwa kule, msaada ninaohitaji ni wa kumtunza huyu mwanangu Jeff. Hiyo ndiyo kazi ambayo nitakutengea. Mwanangu ni johari kwa familia hii. Furaha yake ndiyo furaha ya familia nzima. Utafanya kazi nyingine isipokuwa pale tu unapohisi kwamba unataka kuwasaidia wenzako. Jemima alikamilisha maelezo yake marefu. Ndiyo mama, kama nilivyokwambia, niko tayari kufanya kazi yoyote kwenye nyumba hii, bora isiwe ya kuniumbua, alisema Elina. Lile neno kuniumbua, Elina alitamka kwa mkazo ambao ulimshtua mwajiri wake mtarajiwa.
Elina aliona
Elina aliona hofu ya mwajiri wake na kumhakikishia kwamba kamwe kumtunza mwana huyo wake hakukuwa kujiumbua. Alisema kwamba huko ndiko kujiongezea hadhi kama kiumbe. Huo ndio ubinadamu. Jemima alishangazwa na hekima na upevu wa mawazo wa Elina. Hakuacha kujiuliza, huyu ni nani hasa? Huyu ni mtoto wa nani? Mbona ninahisi kuna fumbo hapa ambalo linahitaji kufumbuliwa? Baada ya kuwaza haya, Jemima alizungumza tena na Elina. Asante sana mwanangu, asante kwa kunihakikishia kwamba u tayari kunisaidia kumtunza mwanangu. Jemima alimwambia Elina huku akivizuia vipira vya machozi ambavyo vilikuwa Alimwambia Elina kwamba alihitaji kupumzika kabla hajamwelekeza kuhusu namna atakavyomtunza Jeff. Alimwambia Elina achukue kisanduku na mkoba wake ambavyo vilikuwa vimetulia kwenye sakafu ya vigae vya kupendeza. Walipanda vidato vya ngazi hili hadi ghorofa ya tatu. Elina aliajabia jumba hili zaidi. Kumbe lilikuwa kubwa hata kuliko alivyofikiria. Jemima alimwambia Elina kwamba angetumia chumba ambacho kilikuwa katika ghorofa hii. Chumba hicho kilikuwa karibu na kile cha Jeff. Kilikuwa pia karibu na chumba cha Jemima. Naona hapa patakufaa zaidi. Tulipoijenga nyumba hii, tulitarajia kwamba chumba hiki kingekuwa cha binti yetu. Hata hivyo, hatukujaliwa mtoto wa kike. Inavyoonekana, Mungu amekuleta hapa uwe binti yangu. Kitumie hiki. Hakijawahi kutumiwa na yeyote kama chumba cha kulala. Kina nafasi ya wewe kufanyia mambo yako. Kina meza ya kusomea. Hapa utakuwa karibu na mtoto pia. Wakati ambapo niko karibu, tutasaidiana kumtunza usiku. Japo kwa kweli huyu si mtoto msumbufu, Jemima alimwambia Elina. Elina aliduaa. Hiki kilikuwa chumba kikubwa mno. Alijiona kama asiyestahili kuishi katika chumba cha kiwango hiki, lakini akajizuia kusema kitu. Nilikuwa nimempigia Jalali dua kwamba anikutanishe na mwajiri nitakayesikilizana naye. Tangu asubuhi, dua hii inaonekana imeanza kujibiwa. Nami hapa nisiye na imani, ninaanza kushuku thamani yangu, Elina alijisemea. Hapo Elina alimtazama mama huyu aliyekuwa amesimama karibu na kabati la nguo la chumba chake. Uso wake ulishabihiana na wa mama yake. Alitaka kutamka kwa kinywa kipana kwamba mama huyu alimkumbusha mama yake mzazi, lakini akajidhibiti. Asante mama. Hiki ni chumba kizuri sana. Mimi mwenyewe nitakuwa nikikipiga deki na kuvipanga vitu vilivyomo. Nitakipiga deki kile cha mtoto pia, Elina alimwambia mwajiri wake. Jemima alicheka kidogo. Alishangaa vipi msichana huyu anaweza kuzungumzia mtoto ambaye hata hajamtia machoni. Hata hivyo, alikuwa na imani na Elina. Alikuwa radhi kumsaidia kwa vyovyote vile ili aimudu kazi yake pale nyumbani. Siku hiyo Jemima hakutarajia Elina afanye kazi yoyote. Alikuwa amemtengea Elina siku yenyewe ili kujifahamisha na mazingira ya pale. Jemima alimpa Elina nafasi kwanza ajifahamishe na chumba chake na kupanga nguo zake kwenye kabati. Kwa hivyo, Elina alikuwa na muda wa kujipumzisha kabla ya Jemima kumpeleka kwenye chumba cha mtoto. Jemima aliondoka na kumwacha Elina hapo chumbani. Elina alisimama katikati ya chumba hicho bila kuwaza lolote. Matendo ya bibi huyu yalikuwa yamemshangaza mno. Machozi fufutele yalimtiririka machoni. Haya hayakuwa machozi ya huzuni, yalikuwa machozi ya furaha, yalikuwa machozi ya tumaini, yalikuwa machozi ya matarajio. Hata alipokuwa anatoa nguo zake kwenye Shangazi alitoa wapi hiki kitambulisho? Alikitazama tena cheti hicho. Alipoona jina Makali, alishikwa na msisimko mkubwa. Alichukua barua ya mwaliko wa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Aliikumbatia kwa muda kwenye kifua chake. Chozi moto lilimlengalenga machoni. Alitazama barua hiyo kwa muda kisha akashusha pumzi na kusema, walionitenda haya walinikwaza tu, hawajaniangusha. Elina alimaliza kupanga vitu chumbani na kuingia bafuni kuoga. Baada ya hapo, alifanya mazoezi ya dakika chache kisha akafanya ibada yake ya jioni. Siku hiyo aliamua kufanya ibada yake kabla ya mtoto kuamka. Alijiambia kwamba angefanya sala fupi tu kabla ya kulala. Elina alikuwa katika harakati za kumalizia ibada yake alipomsikia Jemima akibisha. Alimfungulia mama huyo kwa haya. Aliangalia chumbani mwake ili kuhakikisha kwamba kulikuwa nadhifu. Tangu utotoni, Elina alipenda kuishi katika mazingira safi. Huyu bwana mdogo ameamka. Sasa ninaweza kukutambulisha kwake, Jemima alimwambia Elina huku akimwashiria wafuatane chumbani mwa